Jina mimi naitwa Architect Chagu Ng'oma, ni katibu tawala msaidizi sehemu ya miundombinu mkoa wa Mwanza. Leo tena tarehe 23 tupo katika eneo la kazi, ikiwa ni ratiba yetu ya usimamizi na kuwa na vikao vya pamoja. Tarehe 13 mwezi wa 7 tulikuwa na kikao kama hiki na tulitoa maelekezo katika maeneo ya utekelezaji. Maeneo yaliyotolewa ni kwamba tulikubaliana jengo lile la kusubiria liwe limeezekwa kufikia tarehe 2 mwezi wa 8, pamoja na jengo la umeme na jengo la kuhifadhia maiti. Lakini katika jengo kubwa la hospitali tulikubaliana kufikia tarehe 31 mwezi huu wa 8 kazi ya jamvi iwe imekamilika. Sasa katika kikao cha leo tumekuta baadhi ya maelekezo hayakufanyika ipasavyo. Mfano, swala la kuezeka yale majengo madogo matatu halikufanyika ipasavyo kwa sababu hawajaezeka. Lakini pamoja na kwamba halikufanyika, tumeona pia katika jengo la hospitali ambalo ni jengo kubwa ni kwamba utekelezaji sasa unatia matumaini kwamba sasa tunaenda vizuri, na yale maelekezo ya kufikia tarehe 31 mwezi wa 8 kuwa jambo limekamilika, tutakuwa tumeyatekeleza ipasavyo na yatakuwa yamekamilika. Na kuna changamoto ambazo tumezikuta tena kwa leo, mfano kama mashine za kuchanganyia zege tumekuta zina hitilafu, lakini tumekubaliana kwa sababu mkandarasi amesema leo mchana zile spare zitakuja, kwa hiyo na zenyewe zitakuwa zimepona na kazi ya zege itakuwa inatekelezwa kufikia kesho. Kwa leo tarehe 23 tumeelekeza kwamba yale majengo madogo madogo ya kuezeka kufikia tarehe 2 mwezi wa 9 yao yameezekwa, vinginevyo tutachukua hatua stahiki kwa mkandarasi ili kuweza kuwajibishana ipasavyo. Lakini kwa swala la jengo kubwa ambalo la hospitali, sasa tuna uhakika kama nilivyosema awali, tuna uhakika jamvi litakuwa limekamilika hiyo kufikia tarehe 31 mwezi wa 8, na tutakuwa tumeshainua nguzo kama tunavyoona kwamba vijana wako site wanaendelea na kazi ya formwork. Kwa hiyo hizi nguzo zitakuwa zimeshaonekana. Kwa hiyo sasa lengo la kwenda na mradi na kukamilisha kwa wakati tunaanza sasa kuliona. Tukumbuke kuwa kikao kilichopita tulizungumza lazima tufanye kazi mchana na usiku. Ndio maana tumekuwa na matokeo haya sasa kwa jengo lile la hospitali. Kwa hiyo tunaamini kabisa kufikia tarehe ile 31 wakati jamvi limekamilika na nguzo zile za kwenda kupokea sakafu ya kwanza na zenyewe zitakuwa ziko angalau nusu ya jengo zitakuwa zimeinuka.
Leo tumefanya site meeting ya tano kwenye ujenzi wetu wa hospitali ya kibingwa ya ngazi ya mkoa katika halmashauri ya wilaya ya Ukerewe. Kutokana na jiografia yake, serikali ilileta fedha kwa ajili ya ujenzi huu, na tulichokubaliana leo ni kuharakisha ujenzi kwa haraka kwa kutatua changamoto mbalimbali ambazo zipo, lakini pia kuhakikisha majengo haya yanakamilika kwa wakati na kuweza kutoa huduma kwa wananchi, sababu imekuwa ni muda mrefu wakitumia muda mwingi, gharama kubwa kwenda kuvuka ziwa na kwenda kupata huduma katika hospitali ya rufaa ya mkoa pamoja na hospitali ya kanda ya Bugando.